Urais sio asali. Tunasema tena, urais si asali kwamba kila mmoja arambe aonje, kila mmoja arambe aonje, haiwezekani.
Kauli ya kihistoria "Urais sio asali" iliyotolewa na Rais wa zamani wa Zanzibar Dr. Salmin Amour Juma, ambaye pia alijulikana kwa jina la utani Komando, imeendelea kuwa kioo cha kuonyesha uhalisia wa uongozi na changamoto za kisiasa. Kauli hii si maneno ya kawaida, bali ni funzo lenye mizizi ya uzoefu wa moja kwa moja katika nafasi ya juu ya uongozi wa taifa. Dr. Salmin Amour alizaliwa mwaka 1948 katika kisiwa cha Unguja. Safari yake ya kielimu ilimfikisha mbali, akipata shahada ya udaktari katika masuala ya uchumi wa kisiasa kutoka nchi za Ulaya Mashariki. Maarifa hayo yalimwandaa kwa uongozi na kumweka katika nafasi za juu serikalini kabla ya hatimaye kuingia katika urais wa Zanzibar. Mwaka 1990 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar akichukua nafasi ya Idris Abdul Wakil. Kipindi chake kilichukua sura ya mageuzi makubwa, hasa kutokana na upepo wa vyama vingi ulioanza kuvuma Afrika Mashariki na duniani kote. Kwa miaka yake ya urais 1990 hadi 2000, Dr. Salmin Amour alikabiliwa na changamoto nyingi za kisiasa na kijamii. Miongoni mwa changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni mabadiliko ya mfumo wa vyama vingi vya siasa yaliyoanza rasmi Tanzania mwaka 1992. Zanzibar ikiwa na historia ya kisiasa yenye mvutano wa kihistoria iligeuka kitovu cha changamoto za kisiasa na kijamii. Ni katika mazingira haya ndipo Dr. Amour alipotamka maneno maarufu, "Urais sio asali." Maneno haya yalihusu mzigo mkubwa wa uongozi, shinikizo la wananchi, upinzani wa kisiasa na mzigo wa kuhakikisha umoja na utulivu wa taifa lenye historia ya mvutano wa kisiasa.
Lakini urais sio asali. Tunasema tena, urais si asali kwamba kila mmoja arambe aonje, kila mmoja arambe aonje, haiwezekani. Maana ikiwa kila mmoja aonje, basi aonje wa Mtambwe, aonje wa Konde, aonje wa Kiswa Panza, aonje wa Chake Chake, aonje wa Mkoani, halafu aje Wadonge, aje wa Muwanda, aje wa Makunduchi, aje wa Michamvi, wa Makadara, wa Gulioni. Uraisi hawendi hivyo. Uraisi unakwenda kwa ridhaa za watu wenyewe na idhini ya Mwenyezi Mungu. Na mmoja miongoni mwa watu hao ndio hupewa kazi hiyo na Mwenyezi Subhana kwa ridhaa za waja wake. Na huyo mtu ambaye wenzake humuona, humpima huyo kwa tabia yake, kwa mwenendo wake, kwa uwezo wake, kwa kila kitu chake. Sio upewe kama zawadi njoo, maana we mtu wa mara fulani njoo uonje, alafu na wewe njoo uonje. Huu si uji.
Kauli ya Dr. Amour imebaki kama funzo kwa viongozi na wananchi. Inaonyesha kwamba urais si nafasi ya starehe au heshima pekee, bali ni jukumu lenye changamoto kubwa zinazohitaji hekima, ujasiri na uvumilivu. Baada ya kumaliza urais wake mwaka 2000, Dr. Amour alibaki kuwa mmoja wa viongozi waliotambulika kwa msimamo wa uthabiti na kwa mchango wake katika historia ya siasa za Zanzibar. Hata baada ya kung'atuka, jina lake Komando liliendelea kuashiria uimara, uthubutu na uthabiti wa kisiasa. Dr. Salmin Amour Komando atakumbukwa kama kiongozi aliyeongoza Zanzibar katika kipindi cha mpito kigumu cha vyama vingi na ambaye alithamini ukweli wa changamoto za uongozi. Kauli yake ya "Urais sio asali" ni urithi wa kisiasa unaoendelea kuelimisha vizazi vya sasa na vijavyo kuhusu uhalisia wa madaraka na mzigo wa uongozi. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.